Kuna usalama hapa?
Eh, kuna usalama.
Ah. Mbona geti iko wazi? Hivi kwa nini nyinyi mnapenda kukosa shule sana?
Kwa jisikii vizuri mwalimu.
Na wewe?
Mimi nami nilikuwa sijisikii vizuri.
Mlikuwa wagonjwa. Nyote mlikuwa wagonjwa.
Ndio.
Tena uko sawa wewe?
Ndio.
Tuko sawa mwalimu.
Hii shule ni ya babako?
Hapana.
We Max, hii shule ni ya babako?
Hapana mwalimu.
Sasa kwa nini unakosa shule bila sababu?
Hamjambo.
Hatujambo.
Si mnajua leo mwalimu hayuko? Si mnakumbuka jana alitupa kazi, akasema tusome alafu tujibu maswali. Haya, hapa kuna kusoma kuhusu maamkuzi. Ningemwomba Lucy na Pendo wakatusomea alafu tujibu maswali.
Mwatete, shikamoo.
Chwaha, marahaba, umeamkaje?
Mwatete, nimeamka vyema, labda wewe.
Chwaha, mimi pia sina neno. Wazazi wako hawajambo?
Mwatete, hawajambo ila ndugu kidogo anaumwa.
Chwaha, oh, pole, ana nini?
Mwatete, alijeruhiwa katika mechi ya jana, alianguka na kuumia goti.
Chwaha, lo, nilisikia kwamba timu ya kijiji chetu ilishinda, ila sikujua nahodha alipata jeraha. Sasa sijui iwapo anastahili heko au pole. Hali yake iko vipi sasa?
Mwatete, ana afueni, ninashukuru alipata huduma ya kwanza uwanjani kabla ya kurejea nyumbani. Ninatumaini atakuwa mzima kwa ajili ya fainali wiki ijayo.
Na iwe hivyo. Baada ya matokeo ya jana, kijiji chetu kinaheshimiwa. Tutakaposhinda fainali itakuwa fahari kubwa. Kila la heri.
Mwatete, asante sana Chwaha.
Chwaha, ukirudi nyumbani wape wote salamu zangu.
Mwatete, nitawapa bila shaka.
Chwaha, kwa heri.
Mwatete, kwa heri ya kuonana.
Sasa sikilizeni. This is the last warning. Hii sitaki ijirudie.
Tumekusikia mwalimu.
Saa hii mkikosa shule, mtaona paa hii shule.
Nimesikia mwalimu.
Mmenisikia?
Ndiyo mwalimu.
Ndio mwalimu, tusamehe, hatutarudia tena.
Okay, go to class.
Tuwapigie makofi kwa usomaji wao mzuri. Haya, sasa nitawauliza maswali. Swali la kwanza. Tambueni maamkuzi na magano yaliyotumiwa katika mazungumzo mliyosoma. Sabina.
Marahaba.
Pendo.
Kila la heri.
Masi.
Shikamoo.
Janet.
Kwa heri ya kuonana.
Vizuri. Swali la pili. Hapo mazungumzo haya yangetokea wakati wa jioni, Mwatete angemwamkuaje Chwaha? Hey, Janet.
Habari ya jioni.
Vizuri, pigeni makofi. Kazi ya leo ilikuwa hiyo. Asanteni kwa ushirikiano wenu. Kesho mwalimu akija ataendelea kutokea hapo.
Inakuwaje wanangu?
Sana sana sana
Sana mwanangu, unaelewa salamu za Kisulu.
Sana jomba. Wa mape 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 mambo zenu lakini.
Rada msee.
Fuli kabisa.
Wa mbona mmekuja kinyonge nyewe, yani sielewi yani.
Mwanangu jana kulitoka rada fulani hapo sijaelewa mimi.
Rada gani kaka?
Rada gani?
Unajua yule mwanafunzi mgeni yule jana watutishia sisi.
Wa emsema kaka mkubwa, mbona simpati mtoto?
Yule baba mdogo alikuja juzi, si ndio?
Yule anaketi pale mbele, si ndio?
Wa yupo mtoto, mbona mimi simpati pati lakini?
Yule mgeni.
Yule dogo anaketi pale mbele, si ndio?
Cosmas.
Wa kumbe ampata huo mtoto kumbe.
Come in.
Good afternoon. Nilikuwa na swali hapo mwalimu kuhusu sentensi changamano.
Mbona swali rahisi sana hili?
Mimi nachanganya taarabu kwa kishazi huru na kishazi tegemezi.
Hapa mkisikia sentensi changamano, hizi huwa ni sentensi zinazoundwa kwa kuunganishwa kishazi huru pamoja na kishazi tegemezi, au sentensi mbili kwa kutumia o rejeshi ili kuleta zaidi ya wazo moja. Kwa mfano, Juma ameniletea kitabu. Hapa Juma ameniletea kitabu.
Au sio?
Kafanyaje yule dogo?
Jana katuzushia, jana wenyewe tumechili pale ndani, si ndio?
Yaani baba dogo mgeni lakini ana mia pembe, si ndio?
Kwa dogo ankuja na usio. Yaani ameona msela siku atakana achukue maya au sio? Oa, sijui Cosmas wala Cosmas sawa. Mbona leta utoto mshikaji?
Jana akatutishia mwanangu, wenyewe tumechili.
Hapo mshikaji ni mgeni au sio? Kwa tano. Hamna noma, cheki oa. Nimefikisha salamu, si ndio? Au sio? Isha hiyo, au sio? Yaani ishafika kotini. Wewe dogo sijui ito Cosmas ama Cosmas lakini cheki. Hamna noma, mtoto lazima agoteke au sio?
Mchana.
Ta nini kaka mkubwa mtoto? Lakini cheki. Hamna noma, ishafika hiyo. Ishafika hiyo. Au sio?
Cheki.
Ishafika hiyo, hamna noma warembo. Ishaisha au sio? Yaani kweni na amani yani. Niko amani, cheki cheki manu.
Je, kamalizie kitu daro kwanza.
Sawa, ndio kamalize.
Cheki. Hamna noma lakini shwari. Poa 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 poa.
Mwanangu tutapambana naye hata usiwazione nda darasani.
Oa cheki. Oa ishaisha hiyo. Mshafika kwa president au sio? Yaani mshafika kwa rais hapa. Wewe.
Juma ameniletea kitabu ambacho nilikuwa nimekitafuta kwa muda mrefu. Ambacho nilikuwa nimekitafuta kwa muda mrefu ni kishazi tegemezi. Mshanielewa? Juma ameniletea kitabu hicho ni kishazi huru ambacho nimekitafuta kwa muda mrefu. Hichi ni kishazi tegemezi. Mshanielewa? Okay. Zenda darasani mkaendelea na majukumu yenu.
Yes.
Sasa zile pesa.
Pesa zipi?
Hey, umesahau. Jana sisi tulikupeleka ukaenda ukachukua pesa kwa mlinzi.
Oh, mnazungumzia zile pesa mlipewa jana?
Ndio.
Si wapi?
Oh, kwa hiyo hutaki?
Eh, sitaki.
Tenda kumuelezea mwalimu kila kitu kinachoendelea wewe na mlinzi.
Sawa, yaishi mimi nitawapea.
Sawa.
Hai. Siasa la kuongea na sababu. Hi, Sandra. Yeah, I have a gift for you.
Zawadi gani?
But hii zawadi iko na masharti.
Masharti gani?
Nataka uniambie hivi, kuna kitu gani kinaendelea kati yako wewe na mwanafunzi mgeni?
Hakuna kitu kinaendelea kati yangu mimi na mwanafunzi mgeni.
Sasa unaniongopea?
Hapana, sidhani. Kweli ndio huo. Mimi hakuna kitu kinaendelea kati yangu mimi na mwanafunzi mgeni.
Okay, nimependa hiyo. Ah, nimekumbuka.
Ukumbuka nini?
Your gift.
Ah. Mhm.
Nataka kufanya hivi. Nataka ufumbe macho.
Mhm.
Pe mkono. Fumbua macho.
Wow. Thanks.
Okay, sawa basi.
Wa nini wasoma soma nini?
Oa cheki.
Mambo mwenyewe ndo huyo mwanangu.
Oa, undo Cosmas, sijui Cosmas, au sio?
Huyu ndo Cosmas huyo.
Oa, Cosmas asimama juu.
Oa, hebu nyanyuka juu msee.
Cheki, wewe mjomba cheki, wewe bado mtoto wa mama, au sio?
Alafu mwenyewe bisho nini?
Alafu cheki yani. Mbegu wenyewe sio cheki, wewe unaitwa mbilikimo ama mbilikama, poa.
Ah. Oya mwanangu kama ufuate hapa kusoma.
Hii masi yako, poa. Hii masi ya
Ufuate kusoma msee.
si yako, poa.
Sio? Wao mademu tuache wenyewe.
Oa, iko poa. Hii masi yako, si yako.
Alafu jitia bisho nini huyo?
Oa, hebu mcheki mfukoni kama anani, atulia dogo, poa.
Ah.
Mcheki mfukoni anani.
Tulisa.
Hey, jamani, niwape uhondo.
Uhondo gani huo?
Mko tayari niwape uhondo?
Halo halo, tupe.
Hey, nisiwaambie, jana Madam Jeni huko sokoni alikuwa amevaa kishoti na ingetaka kimfika hapa, na kwambia chenyewe kimembana hicho. Yaani macho ya watu wote alikuwa kwake.
Angalia huyo unakuwaje na masemo mwanafunzi.
Oa, nipe mimi nijichenjee blood, au sio?
Alafu sikia tu chumba nini?
Aka chini upige buku jomba. Nipe kitabu cheki.
Wacheki mwanangu twende zetu, achana.
Oa, heshimu heshima jomba, poa.
Takuja mharibu, sitaki lawama pande nyingine sisi.
Heshimu heshima. Timbo pilipili, au sio?
Wewe twende zetu mwanangu. Wewe mwenyewe unaonekana mnyofu huyu.
Oa, nipe kitabu. Oa, soma, au sio? Alafu inakubariki.
Oh. Baki nayo hilo shamba.
Tena akikuja hapa shuleni atatufunza kweli huyo.
Hata hivyo. Shoga yangu, nini mbaya?
Nilikuwa naona ni umbea amana, kumbe mnamsengenya Madam Jane. Kwa hiyo basi, nawapa onyo la mwisho, nikiwasikia tena mnamsengenya naenda kumwambia mwenyewe.
Haitutishi. Kama yakukereketa sana, nenda ukamwambia, hata wachelewa waweza toka sasa hivi ukaenda ukamwambia, maana hata tutishi. Mwanzo hata wachelewa kambebe kabisa mgongoni umlete.
Ama zenu ama zangu, naenda kumwambia mwenyewe.
Ah, hautushtui dada.
Haya, nenda.